Shwari shwari, ni ndugu yenu Maka Gwamaka hapa na wasalimu katika neema ya Kristo ipitayo ukomo. Bila shaka wote mmeiona neema yake pale msalabani. Nikukumbushe tu kwanza kabisa kusubscribe, kama sijakosea itakuwa hapa chini. Subscribe alafu bonyeza hiyo kengele pembeni ili uweze kupata ujumbe ya kwamba kuna video mpya zimewekwa. Kwa kila nitakapokuwa nikiweka video mpya utakuwa unapata ujumbe unaokutaarifu kwamba kuna video mpya, ili usipitwe na vitu vingine vipya ambavyo nitakuwa nikiweka. Siku ya leo nataka tu kuongelea kuhusu Biblia, ukweli wa Biblia, na je, inaweza kuaminika kama neno la Mungu au hapana. Kwa sisi ambao tumekuwa nje ya historia kulinganisha na wenzetu wa Ulaya au Marekani, tumekuwa nje ya historia ya dunia, ni vigumu kuona Biblia kama kitabu ambacho kimevuviwa na Mungu au kama kitabu ambacho ni cha ukweli. Nimesikia watu wakileta malumbano mara kwa mara kwamba Biblia ni kitabu cha uongo, sio kweli ya Mungu, kwa sababu wengine wanasema ya kwamba sababu kubwa wanakiona kitabu cha Biblia ni cha uongo ni kwa sababu kimetumika kuwakandamiza watu weusi na mataifa ya Afrika, wakiongelea kuhusu ukoloni na utumwa. Na kwao hiyo ni sababu nzito sana ambayo inawafanya hata kuisoma Biblia kwao inakuwa vigumu. Kwa hivyo leo nataka tu nikuelezee kile ninachokifahamu mimi kuhusu Biblia. Kwanza kutokana na undani na ukweli ambao watu wengine waliofanya uchunguzi wanasema, alafu pili kutokana na uzoefu wangu mimi binafsi. Tuanze kwanza na watu wengine wanavyosema. Kwa nchi za Ulaya na Marekani, nchi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu sana zikiwa na uongozi kabisa na kama taifa, zimeweza kutunza rekodi za kihistoria kwa muda mrefu sana. Nchi za Ulaya zimekuwepo kwa zaidi ya miaka 2000 sasa. Tangu enzi za Yesu aliposulubiwa mpaka leo hii nchi za Ulaya zimekuwepo. Nchi za Ulaya zilikuwa sehemu ya utawala wa Kirumi, na nchi za Ulaya ambazo nchi muhimu sana ni Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, Italy, Uhispania, Ureno. Hizi ni nchi ambazo ni muhimu sana katika historia hii kwa sababu ndio zinahusika moja kwa moja na ule utawala wa Kirumi uliokuwepo wakati ule, ndio mabaki ya utawala wa Kirumi. Na ingawa watu ambao wanaishi sio moja kwa moja ni wazawa wa utawala wa Kirumi wote, lakini ndio mataifa ambayo yalirithi zile rekodi zilizoachwa na utawala wa Kirumi wakati ulipokuwa unatawala Ulaya nzima na hata sehemu zinginezo za nje ya Ulaya kama Egypt, Misri. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinaweza kuwa cha ukweli ni historia ya Yesu. Kwa hivyo Yesu inatambulika kihistoria ya kwamba ni mtu ambaye kweli aliishi katika wakati ambao unaongelewa kwamba aliishi kati ya AD 1 mpaka AD 27. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mtu alikuwepo, kwa sababu kwa mfano anaongelewa mtawala wa Kirumi anayeitwa Pontius Pilate. Sisi kwa Kiswahili tunampa jina la Pilato. Kwa Pilato katika historia ya Kirumi, ya utawala wa Kirumi, inaonyesha kwamba alikuwa ndiye mtawala kama gavana wa jimbo la Israeli kwa wakati ule. Mwingine ambaye anaonekana pia katika kipindi hicho ni kuhani mkuu Kayafa. Naye ameonekana katika historia ya Kirumi na ameonekana pia katika historia ya Kiisraeli kwamba alikuwepo, ndio alikuwa kuhani mkuu. Kwa hiyo hiyo na hakiki ya kwamba ile hadithi ya Yesu iliyoandikwa ina ukweli, kwa sababu hao watu wengine wote wapo katika historia. Mfalme Herode aliyekuwa ndio mfalme wa Israeli, naye Amewekwa kwenye historia ya Kirumi pamoja na ya Kiisraeli kwamba alikuwepo. Ukija mbele, siku za mbele zaidi, unakuta kuna Mtume Paulo alikuwa akitembea nchi mbalimbali, hata alifika Rumi yenyewe, mji mkuu wa Rumi ambao ndio ulikuwa mji mkuu wa utawala wa Kirumi. Alipelekwa kule kuhukumiwa na mtawala wa Kirumi, alikuwa akiitwa Nero. Nero naye inaonyesha ya kwamba katika historia alikuwepo kiongozi wa Rumi anaitwa Nero. Kwa hivyo hiyo historia ya hao watu wengine waliokuwepo wakati Agano Jipya likiandikwa inaonyesha ya kwamba Biblia ina asilimia kubwa ya ukweli ndani yake kuliko kuwa hadithi tu ambayo watu wameitunga. Sasa tukiongelea kuhusu Israeli, historia yake inaonyesha kwamba kulikuwa na wafalme kama Daudi, ya Suleiman walikuwepo enzi hizo, na pia inaonyesha kwamba kulikuwa na Farao ambaye aliwaweka utumwa wa Israeli. Wachunguzi wa kihistoria wa Ulaya wameweza kupata rekodi ambazo zinaonyesha kwamba kweli jeshi la Misri lilipata matatizo makubwa na kupotea katika kipindi ambacho Musa ndio alikuwa naye anaonekana ya kwamba ameletwa kuwaokoa Waisraeli. Kwa hiyo wanaonyesha ya kwamba kuna uhusiano kati ya jeshi la Misri kuzama katika bahari ya Shamu na utawala wa Kimisri kupotea, kipindi hicho kinalingana. Kwa hivyo kihistoria, historia imechimba sana kuangalia kwamba je, Biblia inaweza kuwa na ukweli ndani yake, na kweli inaonyesha kwamba kuna ukweli. Malkia Sheba wa Ethiopia inaonekana ya kwamba alikuwepo naye, kwa sababu historia inamuweka katika kipindi ambacho Mfalme Suleiman alikuwa akitawala. Sasa tuongelee kuhusu uvuvio wa Biblia. Je, Biblia ni neno ambalo tunaweza kuamini kama ni neno la Mungu? Sasa hilo ni swali zito, lakini pia ni swali zuri sana, kwa sababu Biblia hii tunayoambiwa ya kwamba ni mambo mazuri ya kufuata hayana uzito katika maisha yetu kama hayana faida kwetu. Ukiangalia watu waliotuletea Biblia walituonea na kutunyanyasa. Sasa unasema ya kwamba je, hii Biblia ililetwa ili tuwe watu wa chini au ni Biblia ina ukweli ambao ukweli umevuviwa na Mungu? Sasa nitakupa kutoka kwanza katika Biblia, alafu pili kutoka katika uzoefu wangu. Katika Biblia kuna ushahidi mkubwa sana wa kwamba Biblia imevuviwa na neno la Mungu, haswa tunapotizama unabii ambao unaongelewa katika Biblia. Kuna unabii, kwa mfano unabii wa Yesu kama Masia anayekuja kuzaliwa duniani, mwana wa Mungu. Kuna mafungu mengi, kitabu cha Isaya, Mika, Zaburi vinaelezea kwa lugha ambayo imewekwa katika mtindo wa unabii, vinaelezea kuzaliwa kwa mtu huyu na mahali atakapozaliwa, jina lake litaitwa nani, nani atamzaa. Vilionyeshwa hivyo vitu miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa kikweli. Zaburi inaonyesha pia kwamba atasulubiwa, atapigwa na watu wengi wakimzunguka, hakuna atakayemsaidia, lakini pia inasema kwamba atafufuka, atashinda. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilionyesha kwangu mimi ya kwamba unabii una ukweli ndani yake, na kwamba kama unaweza miaka karibu 600 kabla ya kitu kutokea, mtu mwingine anaweza kukielezea kwa ufasaha kabisa jinsi kitakavyotokea na kweli kikatokea. Ni kitu ambacho lazima, kama kuna Mungu duniani, basi Mungu ndio pekee anayeweza kuhakikisha kwamba kila kitu alichokisema kinatokea kama alivyokisema. Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo kwa uhakika wa kila kitu ambacho amekiongelea kikatokea miaka 500 600 baadaye. Sio rahisi na haiwezekani.
Unabii wa Yesu ulikuwa ni kitu cha kwanza ambacho kilionionyesha ya kwamba kuna uzito kwenye hii Biblia, kuna kitu ambacho si cha kawaida kwenye Biblia. Sasa siku za usoni nitakuja kuchanganua huu unabii unaomhusu Yesu fungu kwa fungu, ni kuwekee kila unabii unaongea na vitu vinavyoongea na ulitumika namna gani katika kuzaliwa kwa Yesu. Unabii mwingine ambao pia unakuwa ni muhimu sana kwenye kuhakiki Biblia kama ni kitabu ambacho kimevuviwa na Mungu ni unabii wa Danieli 2 na Danieli 3 unaoelezea tawala nne za dunia. Actually ni tawala tano za dunia ambazo zitakuwepo mpaka kuja kwa Yesu. Kwa hiyo ni kama ratiba ya vitu ambavyo vitatokea mpaka wakati wa kuja kwa Yesu. Kwa hiyo katika unabii huu wa Danieli kulikuwa na sanamu ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa madini mbalimbali. Kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na shaba, kulikuwa na fedha, kulikuwa na chuma. Kwa kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, alafu mapaja ya shaba na miguu ya chuma, na mwisho kwenye nyayo ni chuma na udongo. Sasa katika kutafsiri hiyo, alitafsiri kwanza ufalme wa dhahabu kuwa ni Babiloni. Na wakati huo Babiloni ndio ilikuwa ikitawala, imetoka kuchukua Waisraeli, imepiga Israeli, ikachukua Waisraeli kuwa watumwa wao. Danieli ameitwa kama mtumwa mmojawapo ambaye amewekwa katika, wenyewe walikuwa hawasemi kwamba ni utumwa, lakini umelazimishwa. Kwa hiyo ni sehemu ya utumwa, hukupenda kuwekwa. Kwa Danieli alikuwa akifanya kazi katika jumba la kifalme ambako alikuwa amewekwa kwa lazima, huwezi kukimbia. Kwa hiyo amewekwa kwa lazima katika jumba la kifalme. Mfalme akaota hiyo ndoto. Hakuna mtu aliyeweza kumpa tafsiri mfalme kwamba hiyo ndoto inaweza ikawa inahusu kitu gani. Kwa hivyo Danieli ambaye alikuwa ni mmojawapo katika wasomi waliokuwa wameitwa kumfanyia kazi mfalme, washauri wa mfalme. Kwa hiyo akaitwa Danieli kwenda kutafsiri, akatafsiri baada ya kuomba kwa Mungu. Sio tu kwamba alikwenda kichwa kichwa, lakini alikuwa ameomba kwanza kwa Mungu. Kwa hiyo ile sehemu ya Biblia inayoandika kuhusu hadithi hii inasema kwamba walifunga kwa muda kadhaa ili wapate rehema kwa Mungu wa mbinguni, na Mungu ndio akamwonyesha Danieli maana ya ndoto hii. Kwa hiyo akatafsiri ya kwamba ufalme wa kwanza ni Babiloni ambao ulikuwepo. Sasa hizi nyingine zilizofuata hakutafsiri zote, akatafsiri ya kwamba kuna ufalme mwingine unaofuata ambao ni wa Medi na Waajemi, ambao pia nao utafuatiwa na utawala mwingine wa Kiyunani, lakini utawala wa mwisho hakutaja kwa uwazi. Kwa hivyo akauacha katika lugha ya kificho ambayo imeelezewa mara kadhaa. Ukija na unabii mwingine unaoonyesha wanyama, mnyama wa ajabu aliyetokea, mnyama wa nne, ambao ukija kutafsiri sasa kwa lugha ya kinabii, kuna lugha maalum ambayo nitakuja kukuonyesha katika video nyingine siku za karibuni, inatafsiriwaje unabii, unatafsiriwaje kibiblia, ili na wewe uwe unajua bwana. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba ule ni utawala wa Kirumi ukitafsiri katika namna ya kibiblia. Kwa hiyo hizo ni tawala nne ambazo zilitabiriwa hata kabla, miaka mingi mno kabla hazijatokea, mpaka utawala wa Kirumi unakuja kutokea. Nabii zingine zinaelezea kabisa muda wa utawala wa Kirumi, na nafikiri ndio peke yake uliopewa muda katika unabii huo, ni miaka karibu 1260 kama sijaikosea sana. Kwa hivyo katika kipindi hicho cha miaka 1260 tumeweza kabisa kuupima utawala wa Kirumi, na kwamba ilipotimia miaka kabisa 1260 ule utawala ukapotea, ukaisha nguvu.
Sio kwamba ulipinduliwa kabisa ukaondolewa kama tawala zingine ambazo zinapinduliwa, zinaondolewa, watu wote wanauawa. Wenyewe watu wake walibaki, lakini mfalme wake akaondolewa katika utawala na kuja mtawala mwingine ambaye hakuhusika sana kama wale watawala wa mwanzo walivyokuwa. Ndio ilikuwa sababu ya nchi hizo za Kirumi kusambaratika. Kwa hivyo basi, kwa kuangalia nabii hizi na kwamba kihistoria tunajua kabisa duniani zimetokea na mpaka muda, yani ule muda wake, miaka ambayo itatokea imeonyeshwa kabisa. Kwa mfano, utawala wa Kibabiloni uliandikwa ya kwamba utatawala kwa miaka 70 baada ya kuichukua Israeli utumwa. Na kweli baada ya kuipiga Israeli miaka 70 iliyofuata, utawala wa Babiloni ulikuwa umeshaondolewa. Hii ilikuwa ni namna ambayo ilisaidia sana kwangu mimi kuona ya kwamba Biblia ina uzito. Sasa nikupe uzoefu wangu. Nilisikia mambo haya ya unabii muda mrefu, lakini kama wewe nilikuwa nikifikiri ya kwamba ni mambo ambayo ni hadithi tu za watu wametunga na kadhalika. Sikudanganyi, kiko kipindi ambacho nilikuwa na wasiwasi kama Biblia ina thamani ya kuifuata. Ingawa sikuiacha kabisa, bado kulikuwa na kisauti kidogo katika akili yangu kikiniambia ya kwamba usiiache. Lakini ilipita kipindi ambacho nilikuwa na maswali kuhusiana na ukweli wa Biblia, kama watu wengine pia, haswa watu weusi sisi tunaotoka Afrika na hata wale wanaotokea nchi zingine za Marekani na Ulaya, ambako Injili imetumika kana kwamba ni njia ya kuwafanya watu wawe wapole wakati wakikandamizwa na kuibiwa. Nilihisi kwamba si kitu sahihi, lakini nikakutana siku moja na wachungaji fulani wakitafsiri unabii wa Danieli ambao nilikuwa tayari nikiujua, nimeshasikia wakiutafsiri na kadhalika. Lakini siku hiyo nikawa nimekwenda kwenye TV ya Kisabato inayoitwa 3ABN, wakawa na kipindi fulani ambacho wachungaji wawili wanaongelea kuhusu unabii wa Daniel. Mchungaji mmoja anaitwa James Rafferty na mwingine anaitwa Ty Gibson. Sasa wakati wanaongea wakasema kwamba Biblia inajitafsiri yenyewe. Kuna maneno na kuna vitu ambavyo vimetumika kama ishara ambavyo vinaelezewa kwenye mafungu mengine ya Biblia ambayo ukiyasoma na kuviunganisha unapata maana halisi ambayo inaleta maana kwenye ule unabii unaosoma. Kwa mfano ukisoma unabii wa Danieli unaoongelea kuhusu wanyama wanne wanatoka katika bahari, kuna vitu ambavyo vimetafsiriwa kwamba wanyama ni falme. Kwa Danieli mwenyewe anavitafsiri pale pale. Pembe ni ufalme au mfalme. Kwa hiyo ni kama uongozi, na mnyama ni nchi ambayo imesambaa sana tu, sio nchi ndogo, ni nchi kubwa. Vitu kama hivyo ambavyo vinaelezewa na mafungu mengine ya Biblia ndivyo vinavyotafsiri ule unabii. Sasa nikasema ngoja nijaribu mwenyewe, hivi wanaweza kweli wakawa wanaongea kitu cha ukweli hapo? Nikatafuta software ya Biblia wanaita BiblePro. Kile ukienda kwenye Google ukasearch BiblePro unaweza ukaikuta hiyo software. Na nitakachofanya nitaweka link hapa chini inayokupeleka kwenye hiyo software ya Biblia, lakini kwa bahati mbaya ni ya Kiingereza, sio ya Kiswahili. Kwa hivyo inabidi ujue Kiingereza kidogo, au unaweza ukaitumia kwa Kiingereza kutafuta hayo mafungu, alafu ukafungua Biblia ya Kiswahili ukasoma hayo mafungu yanasemaje ili uweze kuyaelewa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia online au unaweza ukaitumia kwa kuidownload kwenye kompyuta yako alafu una install, unaweza ukaitumia kwa namna hiyo. Nilipo-download hiyo software nikaanza kutafsiri unabii kwanza wa Danieli, baadaye Ufunuo, na baadaye nikaja kugundua kuna unabii kwenye Zaburi ambao unaweza ukatafsiri kwa namna hiyo, kuna unabii kwenye Mithali unaweza ukatafsiri kwa namna hiyo.
Unaweza ukatafsiri mithali kwa namna hiyo, unaweza ukatafsiri mafumbo ya Yesu kwa namna hiyo, na ukapata maana halisi iliyofichika kutoka katika neno la Mungu. Nilishangaa sana. Kama nisingefanya hivyo mimi mwenyewe, labda nisingeweza kuamini ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, labda ningekuwa bado na wasiwasi. Lakini baada ya kuhakiki mimi mwenyewe binafsi na kuona ya kwamba kweli unabii upo na unatimia, ndipo sasa ilipoanza kuweka uzito katika maisha yangu kwamba hiki kitabu kweli kina uvuvio wa Mungu. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna unabii kwenye Mathayo 24 mstari wa 29 unaoongelea ishara kuu nne ambazo zitatokea kabla ya kuja kwa Yesu. Sasa unajua nilichokuja kutambua kwenye historia ni kwamba ishara kuu ya kwanza ya jua kutiwa giza ilitokea mwaka 1780. Watu wa Marekani walirekodi siku ya giza. Sisi huku Afrika kwa vile tulikuwa hatuna rekodi, hata hatukuwa na umakini wa kujua kwamba kuna kitu kama hicho ni cha muhimu kurekodi, lakini wenzetu wa Marekani ambao tayari walikuwa wamesha tengeneza nchi yao walikuwa wamerekodi kitu bwana. Sasa pia ile ishara ya pili inayofuata ya mwezi kuwa mwekundu kama damu ilitokea usiku huo huo 1780. Alafu 1833 nyota zikaanguka kutoka mbinguni kama majani ya mti vile. Siku hii pia nayo ilikuwa ni giza wakati wa mchana, giza likaingia, alafu nyota zikaanza kuanguka. Usiku wake mwezi ukawa mwekundu kama damu pia. Kwa hivyo niliposoma kwenye historia ya Marekani ya kwamba hivi vitu vilitokea kwenye kumbukumbu za Marekani, ndipo nikajua ya kwamba Biblia ni kitabu kizito chenye uvuvio wa Mungu, kwa sababu hayo mambo yaliandikwa miaka 2000 iliyopita. Kwa hivyo mimi nilipoanza kuchunguza huo unabii, nikaja kuona hivyo vitu vilivyotimia na ambavyo vimeandikwa miaka 2000 iliyopita, lakini bado vinatimia mpaka leo. Ikanipa kuona ya kwamba Biblia ni kitabu kingine kabisa, ni sio cha kawaida. Ni kitabu ambacho ni kwa uwezo wa Mungu peke yake kinaweza kikatimia. Nani dunia hii angeweza kuangusha nyota kwa kiasi ambacho kilianguka mwaka 1833? Hakuna. Kwa teknolojia ambayo ilikuwepo miaka hiyo, hakuna mtu angeweza kufeki ishara hii kabisa. Yaani haiwezekani na si rahisi. Wala wasingeweza kufeki hizo rekodi kwa sababu ni lazima watu waone, zionekane, ndipo waseme kwamba kweli hizi zilionekana. Kwa hivyo hiyo ilinitia moyo kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinaweza kuaminika kama kitabu kilichovuviwa na Mungu. Sasa ziko nabii nyingine nyingi, nitakuwa nikiweka hapa taratibu kwa ufasaha zaidi, ili na wewe upate kuona ya kwamba hizi nabii zina ukweli ndani yake. Kwa hiyo nimekuwa sasa hivi ni mtaalamu wa unabii. Kuna unabii nyingine ambazo nilikuwa nikichunguza hapa wiki hii zimenishangaza mno, kutoka Ufunuo 15, vitu ambavyo vinaondoa kabisa wasiwasi wa hali ambavyo itakuwa katika siku za mwisho, wakati wa hali fulani ya utawala wa ukandamizaji kwa Wakristo. Sasa viko vitu vingi. Hii video sitaki iwe ndefu sana, kwa hiyo nitavifupisha hapa, lakini nitaendelea kuviweka vipande vipande ili angalau na wewe upate kujua. Sasa hivi nimekuonyesha tu kwa ujuu juu kwamba unaweza ukaitafsiri Biblia wewe mwenyewe ukaona kwamba ninachokiongea ni cha uhakika na sio tu kwamba nimekitengeneza mimi mwenyewe nikakifikiria tu hivi hivi, hapana. Lakini nataka na wewe ujue namna hii ili utakapokuwa na muda, utakapokuwa na uwezo, na wewe pia uweze kuhakiki hiki ninachokisema au mtu mwingine yoyote ule anachokuambia kwamba hivi ndivyo Biblia inasema, na wewe uweze kuhakiki uone kwamba unadanganywa au unaambiwa ukweli. Unajua Injili ni kitu ambacho unaambiwa, lakini kuamini kwako ni lazima uwe na uhakika. Huwezi tu ukafuata mtu anachokuambia, kwa sababu moja kubwa.
Tunaposimama mbele ya hukumu ya Mungu, tunasimama kila mtu kivyake vyake. Hakuna cha kwamba eti sijui nilisikia kwa fulani fulani aliniambia hivi, haitakusaidia wewe kuingia mbinguni. Kama unataka kuingia mbinguni, ni lazima ujue ukweli wewe mwenyewe, sio kwa kuambiwa na mtu. Ni lazima usome Biblia wewe mwenyewe, uielewe wewe mwenyewe, uifuate wewe mwenyewe. Ndipo sasa unapokuwa na ule ukweli ambao una uhakika nao, na ule ukweli una uhakika nao ndio utakao kuokoa siku hiyo ya mwisho. Lakini tu kwa kusikia tu mtu amekwambia and then wewe ukaamua kufuata, haitakusaidia katika ile siku za mwisho, kwa maana ya kwamba sio udhuru ambao unakubalika mbele za Mungu. Kwa kifupi, hakuna udhuru unaokubalika mbele za Mungu. Sasa sitaki na wewe ufuate hiki kama ninavyokisema mimi. Mimi ninakisema nina uhakika nacho. Lakini sasa na wewe ili uwe na uhakika nacho ni lazima usome Injili ufahamu. Kwa hiyo kuna kusoma Injili fungu kwa fungu na kuna kusoma Injili kwa kuelewa masomo yake. Kwa hiyo kuna masomo, kwa mfano ubatizo. Kwa hiyo unataka kujua kuhusu ubatizo wa kweli ukoje, lazima uangalie Biblia nzima, uhakikishe mafungu yote yanaongelea ubatizo, usome vizuri hadithi zinazoongelea ubatizo, utaujua. Kwa mfano Sabato. Sabato ina uzito gani katika maisha ya Mkristo? Ni lazima usome mafungu yote yanayohusiana na Sabato na jinsi ambavyo hadithi zinaelezewa, jinsi ambavyo Sabato ilikuwa inatumika, na wewe sasa unapata ule ukweli. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo ile software nilikuwa nakwambia ya BiblePro au kwenye internet, kwenye website yao, unapopata uwezo wa kufanya mambo kwa haraka na kwa urahisi, kwa sababu ukiandika tu nataka Sabato, neno Sabato kwa Kiingereza inaitwa Sabbath, so utatype pale kwa Sabbath, takuonyesha. Siku nyingine nitatoa kabisa video maalum ya kukuonyesha jinsi ya kuitumia hii software. Kwa una type pale Sabbath na kuonyesha mafungu yote ambayo neno Sabbath linaonekana, kisha unasoma yale mafungu na wewe unapata kuelewa somo zima la Sabato linaelezwaje na Biblia, na sio tu kutoka kwenye fungu moja. Kwa hiyo inakupa picha, karibu picha yote ambayo Mungu ameweka kwenye Biblia ili uelewe somo fulani. Ndoa, unataka kuelewa kuhusu ndoa ya Biblia inakuwaje kuwaje? Unaandika pale neno ndoa au maneno yanayohusiana na ndoa, mume mke kwa mfano, yanakupa pale ile mafungu yote yanayoongelea vitu hivyo, na wewe unapata kuelewa somo zima. Hivyo ndivyo ambavyo hiyo software imenisaidia mimi kuweza kuielewa Biblia kwa haraka. Nimefanya hivyo ndani ya miaka miwili, nilikuwa na uwezo wa kufundisha watu wengine na kwa uhakika kabisa, sio tu kwa maneno ambayo nimepokea kutoka kwa mtu mwingine, lakini kwa ile Biblia ambavyo mimi nimesoma nikaielewa. Nataka ujue ndugu yangu, nataka na wewe uwe na uhakika na hii Biblia kama nilivyo na uhakika nayo mimi, kwamba hii kitu ni ya kweli, sio uongo. Lakini kwa leo ngoja nisifanye hii video iwe ndefu, niishie hapa. Lakini nitaendelea kukuelezea mambo kadri ninavyoyaelewa kwa hizo siku zijazo. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivi angalau mara mbili kwa wiki, Jumatano na Jumamosi. Lakini endelea kupitia hapa siku zingine pia, kutakuwa na mambo mengine pia. Subscribe hapa chini afu bonyeza hiyo kengele pembeni ili uwe unapata ujumbe kwamba nimeweka video mpya, usipitwe na hizi video zinazokuja. Mungu akubariki sana na kuombea kwamba aendelee kuzungumza nawe katika moyo wako, kwamba uweze kuona ukweli uliopo kwenye Biblia na kumgeukia yeye, hasa katika hizi siku za mwisho sana ambazo tupo. Nitaendelea kukueleza siku za mwisho kiasi gani tupo siku zijazo, usikose. Mungu akubariki sana.